Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na huu ni mrengo wa kisiasa mtazamaji. Kitu ambacho ningependa kusema, wacha nichukue nafasi sekunde moja ama mbili niseme shukrani za dhati sana kwa wale watu ambao tayari washaungana na familia hii ya Bonita Media, kwa sababu kazi yenu mtazamaji, kazi yenu ni nzuri sana. Tumefikisha 9,000, tunaelekea 9,100, kitu ambacho ni kizuri sana. Nawashukuru sana na nawapongeza kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. So mtazamaji, nikiingia kwenye mada ama kwenye mjadala ya siku ya leo, na kukukumbusha tu usikose kubonyeza alama ya subscription, na ni vyema pia uniambie unatazama ukiwa wapi. Ikiwa uko Kenya, uniambie uko pande gani ya Kenya, uko kaunti gani, na iwapo uko sehemu za nje ya nchi pia ni vyema uniambie uko nchi gani, na kisha mambo itakuwa sawa. Wale watu ambao wako kule upande wa Kilifi, Malindi, kule Mombasa, Kisumu, Nakuru, Nairobi, pahali popote ambapo ulipo, asanteni sana na nawapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. George Natembeya, nataka tuzungumze kidogo kuhusu George Natembeya. Huyu ni gavana wa Trans Nzoia. Kabla George Natembeya hajakuwa gavana, alikuwa OCS ama alikuwa DO, yani kama alikuwa DO, ya nakumbuka vizuri alikuwa DO. Na wakati ambapo alikuwa DO, alikuwa anapigana na bandits, alikuwa anapigana na wahalifu. Kwa mfano, short alikuwa anapigana na wahalifu. Sasa hivi unasikia alishtuliwa, watu wanasema kwamba anataka kuimpeachiwa, wanataka kumtoa afisini. Naye anasema ya kwamba mimi mwenyewe nilikuwa napigana, kabla sijakuwa gavana nilikuwa napigana na watu huko, so mkisema kwamba mnataka kunitoa afisini, mkisema kwamba mnataka kumnitimua afisini, lazima mpige mahesabu zenu sana. Mimi siogopi chochote.
DO, nikikuwa DC, nikikuwa county commissioner, walikuwa wanapeleka mahali mbaya mbaya tu peke yake. Kwenda kupigana na magaidi, kwenda kupigana na bandit, kwenda kupigana na nini. Sasa kweli Rift Valley nikasimamia counties 14 na huko kila mtu ako na bunduki. Beba akasema kumusina berana nikakoko. Kweli kweli mtu anasema atakuja kunimpeach, anatembea ameshindwa kuongoza Trans. Kweli kweli. Hao watu mbona wanadharau Waluhya hivi? Mpaka mtu anaenda kundiscuss.
Lakini mtazamaji, hilo sio jambo ambalo ningependa kulizungumzia. Ningependa kuzungumza hapa kuhusu hili swala la George Natembeya kuanza kuwatetea kina Wetangula pamoja na Musalia Mudavadi. Nakumbuka huyu Natembeya mmoja amekuwa kwenye mrengo wa mbele sana, amekuwa akipigana sana, akipiga kina Wetangula, kina Natembeya, huku akisema kwamba tangia wakuwe viongozi ama wawe kwenye siasa hakuna jambo muhimu, jambo la maana ambalo wamelifanyia watu wa Western. Na ni kweli ukijaribu kuangalia tangia watu kina Fred, kuna Francis Atwoli, Wetangula, Musalia Mudavadi au viongozi wakuu wa kutoka Western, hakuna jambo kubwa ambalo wamelifanyia watu wa Western. Hata Ujaluoni hakuna kitu ambacho Raila amefanya ambalo watu wanaweza of course najua watu wataanza kusema kwa mara nachukia Raila, mara niko na mambo yangu na Raila Odinga, lakini ukweli usemwe. Ni nini kubwa ambayo Raila amefanyia watu wa Jaluo? Sasa amekuwa kwa siasa kwa muda, amefanya nini? Tuende Western kwa sababu hilo ndio chanzo cha kuzungumza. Ni nini haswa ambacho hao watu wamefanya? Ingawaje Natembeya anasema, anamuonya William Samoei Ruto. Na anamwambia Ruto ya kwamba William Ruto, wewe ni rais wa Kenya na tunakupenda, lakini usifanye makosa ya kumtimua Musalia Mudavadi kwenye ofisi yake, kwa sababu wewe mwenyewe ndio ulimpa nafasi ya kufanya kazi. Aya, anamwambia Ruto ya kwamba unaona huu papa wetu wa Roma, fanya makosa ya kumguza utatujua. Yaani hatuwataki, okay. Hii kitu iko funny ya kwamba hatuwataki waje wakatuongoze, lakini pia hatutaki wewe mwenyewe ukawaguse, kwa sababu unawagusa na wewe mwenyewe ndio uliwapa nafasi wakaongoze. So inamaanisha kwamba wewe mwenyewe unadhalilisha watu wa Western, hautaki watu wa Western maendeleo uzuri. Sasa nimekuwa nikijiuliza maswali ya kwamba kwani kuna rumors, na unakumbuka watu walikuwa, ilisemekana kwamba sio ilikuwa Cherargei, I think Cherargei ama nani mwenye alikuwa anasema kwamba before December huyu George Natembeya atatimuliwa ofisini. Na nikauliza ya kwamba yani inamaanisha kwamba sasa hivi mtu yote ambaye ako against William Samoei Ruto, yani mtu yote ambaye anahisia ya kwamba Ruto afanye jambo nzuri akizungumza anatimuliwa ofisini. What is the problem? Like, if you are against William Samoei Ruto, you are an enemy of the people. Like, you are an enemy of the government. But if you support William Samoei Ruto, everybody is with you.
What is really going on? Nini nafanyika? Ukiwa una support William Ruto, wewe ni rafiki wa deep state, wa state. Lakini ukiwa against William Samoei Ruto, wewe ni enemy. Na kitu ambacho kikufani sasa hivi ni watu washagundua kwamba anybody that is against William Samoei Ruto is a friend of citizens. So mtu yote atafanya tu jambo ili asijiassociate na hii serikali, lakini ajiassociate na wananchi. Na hao watu ambao wanajipiga kifua, kuna jambo moja ambalo hawalielewi. Ni kwamba hao wananchi ambao wanadharau ndio wanachagua watu. So hata uweke William Samoei Ruto mbele, umwabudu William Samoei Ruto kama Mungu wako, itafika wakati wa uchaguzi na utarudi tu hapa hapa chini kwa hao wananchi. Ona hao wananchi ambao mnachukua like they are nobody, like you don't need them. You will need them. These votes, you really need these votes to become a leader in this country. That is one thing that I'm sure of. That there is no way you can become a leader if you're not elected. And election is only done by Kenyan citizens. So tell me, if you've been against these citizens, how will they elect you? Watakuchaguaje kama wewe umekuwa kila wakati umekuwa against them? Kile ambacho unakisema, kile ambacho unakifanya, yani you are against whatever they're doing. How will they elect you? That is the question. How is it going to be possible for them to elect you, to see you as their leader if you've been against them? Mtu kama Cherargei unasema kwamba William Samoei Ruto anataka kuongoza miaka 20, miaka 20 ikiwezekana. Ati hakuna kiongozi yeyote ambaye amewahi ongoza miaka 5 akastaafu. Kianza na Kenyatta ukakuja kwa Moi, Moi aliongoza miaka 24. Tukakuja kwa Uhuru Kenyatta miaka 10. Sasa tuko kwa William Samoei Ruto, tunataka kusema kwamba aongoze na aende miaka zingine mingi. So mtazamaji, maoni yako ni gani? Ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni. Wewe mwenyewe uniambie maoni yako ni gani kutokana na hili swala ya all of a sudden Natembeya anatetea Wetangula. Na kitu ambacho mimi naweza nikasema ni kwamba ni vizuri kutetea, ingawaje hao sio marafiki, lakini lazima atetee watu wao, kwa sababu wanajua vizuri kwamba ukijaribu kuangalia Western, I think Wetangula na Musalia Mudavadi ndio wako na manafasi, wako na vio vya mbele. So wakiondolewa ni kama Western haitakuwa na kiongozi yoyote hapo juu. Ya wakiondolewa kwenye uongozi hapo mbele, Western hawatakuwa na mtu ambaye wanaweza wakasema kwamba oh, kule kwa speaker tuna Wetangula. Mara kule kwenye CS Prime Cabinet tuna Musalia Mudavadi. So unaona, alafu pale kwenye COTU tuna Atwoli. So hao ndio watu ambao wanaweza wakatete, wanaweza unlike unajua Ujaluoni wanaona wana watu wengi. Watu wengi ambao hata hawawasaidii. Lakini wanajiona kwamba wana watu wengi. Of course hata kule Western nao watu wenye wako Western hawawasaidii. Ndio maana niliwaambia kwamba viongozi ni watu tofauti na watu fani sana. Unaweza ukatarajia kwamba huyu mtu wakati tunamchagua ataenda atatutetea ama atatufanyia maendeleo jinsi ambavyo sisi wenyewe tulikuwa tunataka, na utakuja kugundua kwamba nothing like that is going to happen. Like they are really after their own selves. They really want to build themselves more than they want to build Kenyans. Mtazamaji, hayo ndio mambo ambayo nimekuwa nayo kwa sasa. Ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni, na pia nisikie maoni yako ni gani. Ningependa tutuone kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino.